Shukuru ndugu yangu.
Okay, sawa. Hizi taarifa hapo umezithibitisha wewe na hata ya ajali ya jana na hii ya msiba wa Nabil umethibitisha wewe. Labda watu wengi ambao hawamjui Nabil kwa sababu alikuwa haonekani sana kwenye kamera, labda kwenye management au na crew nzima Bad Nation, yeye ni labda ni nani pale?
Nabil ni part ya familia yetu kama nilivyosema mwanzo, ni kazi na Posh na amekuwa part ya timu yetu, akifanya vitu tofauti tofauti kama ambavyo kama hivyo, tulikuwa tuna reservation sehemu, yeye transport, yani yeye kwenye upande wa transport yeye ana manage kila kitu. Unaona bwana. Kwa hiyo yeah, amekuwa akitoa tofauti tofauti, lakini mainly kwenye transport kwa pale ya familia bwana.
Okay.
Yeah, lakini ni familia yetu 100%.
Okay. Sawa.
Yes.
Labda nyie alikuwa ni timu na yeye ana familia, labda watu wengi wanamtegemea huenda kwa sababu alikuwa anaingiza hela na nini.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kama uongozi, labda mmepanga kufanya kitu gani kwa ajili ya Nabil?
Of course, hatuwezi kusema, lakini kuna namna ambayo sisi tutafanya kwa sababu yule ni ndugu yetu na hao walioacha pia ni ndugu zetu. Kwa kuna namna tu ambavyo kibinadamu unajua.
Mm.
Kwa hiyo hivi sio vitu vya kuongea kwenye kamera kama hivi, hivi ni vitu ambavyo vya kukaa na familia na kuzungumza nao.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Labda ueleze watu ambao hawafahamu, labda msiba uko sehemu gani?
Msiba upo Tabata. Yes, kwa ndo hapa wote sasa hivi tunaelekea huko Tabata, tunaombolea za maiti huko. Kwa tunaelekea huko sasa.
Okay, sawa. Watu wengi hawajui majeruhi wanaendeleaje, kwa sababu tulikuwa unatoa taarifa za mwanzo na hizi pia unatoa taarifa, labda waeleze watu ambao wanataka kujua hali za wale madensa wengine zipoje.
Hali za wale madensa wengine nashukuru Mungu wanaendelea vizuri mpaka tunaondoka alfajiri ya leo. Walikuwa wanaendelea vizuri, walikuwa wameingia kwenye vyumba vya upasuaji kwa ajili ya procedures na nadhani sasa hivi wanaendelea vizuri. Tumezungumza na madaktari asubuhi hii, wanaendelea vizuri. Tuwaombeni wapone haraka kikweli, maana unajua tena haya matatizo.
Okay. Okay, sawa. Kwa kumalizia kidogo, labda kuna mtu ambaye kwa sababu tumeona wengine wamekuja kuzika, labda kuna wapo ambao wameshindwa kunyanyuka kabisa kuja kuhudhuria mazishi ya ndugu yao.
Of course, hao wote majeruhi wameshindwa kunyanyuka. Wote wapo hospitalini.
Wako vizuri.
Wako hospitalini hadi sasa hivi.
Okay.
Hawajaruhusiwa hata mmoja. Wote bado wako hospitali. Kwa hiyo na wote wameshindwa kuja kuhudhuria.
Kwenye kamera lakini inaonekana kina Chino hapa.
Yes, yani unajua hata nilivyoelezea mwanzo. Nilisema Chino yeye ndio kidogo Mungu amemjalia na hakuumia sana. Mkandamizo tu alikuwa na mkandamizo kwenye kifua, asikia maumivu ya kwenye kifua na viungo, lakini waliobakia wengi walivunjika.
Okay.
Yes. Mke wake pia amevunjika pua, mshipa wa pua, mke wake, mchumba wake yule, I mean mchumba wake yule.
Mtoto Chino. Mchumba wake.
Yes.
Sawa. Tunawafahamu madensa wale wa Chino wote ambao ni wengine wanafahamika. Labda wote walikuwepo kwenye safari au kuna wengine ambao hawakwenda kwenye safari?
Posh na I mean Posh, Papi pamoja na Daddy Boy hakwenda huko kwa sababu tunajua mara nyingi ikitokea kazi siku moja tunagawana riziki, wengine wanakwenda huku, wengine wanaenda huku.
Majukumu.
Kwa hiyo siku hiyo sisi kama unakumbuka jana tulikuwa na performance pale Access pale warehouse. Kwa hiyo wao wakina Posh wa darasa watatu walibaki. Chino wakasafiri na timu nyingine na watu wengine na madogo madogo wengine wale wote wakasafiri nao. Kwa hiyo yes, na alisafiri Alphard mbili. Alphard moja ndo pata ajali, nyingine ilikuwa kuna watu wengine sehemu. Kwa ile moja ambao Chino na hao watu ambao tajwa walikuwa ni kwenye gari.
Okay, sawa, labda tunakuacha kupumzika.
Asante sana.
The Fighter, una chochote ndugu yangu labda cha kuzungumza kidogo kuhusiana na hili tukio la ndugu zetu? Wewe pia ni mdau mzee.
Yes, kabisa. Matatizo yametokea na tumeyapokea kama familia, na kikubwa tunaomba tu Watanzania wawe wapole. Tumeshazika salama. Sasa hivi tunaenda nyumbani kwa marehemu and then taarifa nyingine ambazo zitatoka tutaendelea kuupdateana kwa pamoja.
Sawa, labda maliza na hili hapa. Niliona baadhi ya watu wanasema labda kama ni mapema sana mazishi, labda watu wangesubiri kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshafahamika na tunajua mazishi ya mastaa yanavyokuwa. Msiba umetokea leo na tayari leo amezikwa. Labda nyie mlipanga hiki au ni familia?
Unajua ikishakuja kitu kama hichi, hizi ni taratibu za kifamilia. Yaani sisi tunakuwa tunaenda na order.
Okay. Okay.
Kwa sisi tuko sambamba kabisa na familia. Tangia mwili unafika hapa tuko pamoja na familia Bennett. Wao ndo wanasema kwamba hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sisi tunasikiza kwa sababu hii ni swala la familia.
Okay. Alikuwa na mke labda na mtoto?
Yes. Sijui kiukweli, sijui kuhusiana na hilo.
Okay.
Yes.
Leo usije kuongelea vitu ambavyo
Yes, kuongea vitu ambavyo haturuhusiwi kuongea.
sawa. Twende nyumbani ndugu yangu.
Nashukuru bwana.